Tuwapongeze kwanza mahafidhi wetu wa Qur'ani na tuwaombee dua Mwenyezi Mungu akulindeni, awachunge, awaziwie kwa hurma ya Qur'ani mlioibeba. Lakini baada ya kuhifadhi Qur'ani pamesalia vitu viwili. Ndivyo aya ilivyokuja, pamesalia vitu viwili. Kazi aliyoifanya Mtume Muhammad ilikuwa kwanza, yatslu alaihim ayati, na nyie mmesoma, akiwasomea tu kwa lugha ya kwetu Rufiji, majaka majaka tu. Kazi ya pili aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad, naamini nyie mmepewa, mnatakiwa muioneshe jamii mmepewa, wayuzakihim, tazkia, kuwajenga. Mtume alikuwa akiwajenga kitabia. Mmesomewa mkasoma, hii inatakiwa mtuoneshe nyinyi na sio walimu zenu. Wayuzakihim, kwamba mlipata tarbia, malezi. Sura ya kwanza katika mashafu mliyobeba, sura ya kwanza mashafu imefunguliwa na surati al-Fatiha. Allah hakujisifu na sifa nyingine zaidi ya ulezi. Alhamdulillahi rabbi, mahala penye hapo rabbi, ulezi. Yeye aliyetuumba kajisifu na sifa ya ulezi. Sisi twalelewa, na katika kuonesha ulezi wa Allah akaleta kitabu cha Qur'ani ambacho kitabu hicho ndiyo dira, mwongozo wa hao walioletewa kitabu cha Qur'ani. Vipi waishi wao katika maisha yao ya dunia? Wataishi vipi na viongozi wao? Wataishi vipi wakiwa viongozi na raia zao? Wataishi vipi na wake zao wakiwa wanawake? Wataishi vipi na waume zao? Tunalelewa Rabbi, tunaamini mmelelewa. Hayo malezi tuje tuyaone sasa mtaani. Na wewe uliyejifundisha Qur'ani kesha ukaenda kufundisha, wala usidhani kwamba utakuwa uko peke yako. Kuna mtu aliyekusukuma wewe, babako, mamako, mwalimu wako, mjomba wako, wengine alhamdulillah mmesukumwa na shemegi zenu, mtaji dada zenu. Itakavyokuwa hao nao wanaingia katika fadhila hizo. Ikiwa wewe mbora, kwa nini umepata ubora? Kwa sababu ya Qur'ani. Hivi uliijua Qur'ani yatakiwa kusomwa ina ubora huo? Kuna mtu aliyekusukuma akakupeleka kwa mwalimu. Ikiwa wewe ni mbora na mlezi wako mzazi wako atakuwa mbora, sasa muoneshe mzazi wako, baba, hukukosea kunipeleka pale. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. 44 Zukhruf, 44 Zukhruf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa inna alqur'ana ladhikrun laka la sharafun laka ya Muhammad wa liqaumika wa lijamii ummatik. Na kwa hakika kitabu cha Qur'ani mabwana ndiyo hishma yenu, hishma ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imewekwa katika Qur'ani. Ili tuwe watukufu waheshimiwa ni kuipenda, kuishika, kuienzi Qur'ani. Utukufu wetu haujajificha kokote, Allah anasema, isipokuwa kwenye Qur'ani. Wa innahu ladhikrun laka, Qur'ani ndiyo heshima yenu, Qur'ani ndiyo utukufu wenu, Qur'ani ndiyo matanuzi yenu. Dunia iliyopigwa na mafuriko ya tsunami, wanadhani utukufu wa watu upo kwenye miziki na mambo mengine, lakini kumbe utukufu wetu ni Qur'ani tu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunapowapongeza vijana hawa, Tunawapongeza na wazazi wao. Nyumba yenu imekuwa tukufu, muna kiumbe mtukufu, mpendeni. Utukufu alionao utaenea katika nyumba zetu. Leo kuna watu wana watu wamehifadhi Qur'ani katika nyumba zao, lakini hawawapi ile nafasi walionayo, waliopewa na Qur'ani, waliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapeni hadhi yao. Na kwa sababu wamelelewa na wanaendelea kulelewa, siku zote anayeheshimiwa lazima na yeye atajibu mapigo kwa heshima. Munawachukuliaje vijana waliosoma Qur'ani? Kitu cha kwanza, nyumba ambazo mmepata vijana hawa na wengine wanakuja, nyumba zenu ni nyumba tukufu. Surati Sad, Surati Sad aya nambari 29, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilaik mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun, hadha kitabun, hiki ni kitabu kitukufu, hiki ni kitabu muhimu sana. Anzalnahu ilaika mubarakun, tumekiteremsha kitabu hiki kwako ewe Muhammad, hali kikiwa kitabu hiki ni chenye kubarikiwa. Sifa ya pili, nyinyi ni watu kwa kuwa mmeshika, mmebeba, mumehifadhi kitabu kilichobarikiwa, basi nanyi ni watu mliobarikiwa. Nyinyi ni watu mliobarikiwa. Msitazame vimo vyenu, msitazame wembamba wenu, msitazame udogo wa umri wenu, msitazame rangi. Matokeo kwa sisi watu dhalili dhalili, watu wadogo. Nani kakwambia we mdogo, we dhalili? Wewe ndiyo kila kitu. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Ukiwa wewe umehifadhi kitabu kilichobarikiwa, kwa nini usiwe uliobarikiwa? Abu Tayyib alipooa mwanamke mmoja alikuwa na tamaa tamaa sana, ilikuwa kila kukicha yeye anataka mpango wa noti na mambo makubwa makubwa. Yule ya kumchelewesha alimwambia maneno haya, idha raaitu minki lwudda falmalu hayyinun lianna kulla ma fi turabi turabu, nikiona kutoka kwako mapenzi ya kweli, mali utazoa utakavyo, kitu rahisi tu kuchukua, lakini huwezi kuchukua mali zangu kabla sijaona mapenzi ya kweli. Kwa nini? Akaalil lianna kulla ma fi turabi turabun. Hapa ndipo nilipopataka, kila kilichokuwa kwenye mchanga nacho ni mchanga. Kwa kuwa umebeba kitabu cha Qur'ani, wewe huwezi kuwa Qur'ani, kwa kuwa sifa yake Qur'ani ni kitabu kilichobarikiwa. Wa anta aidan mubarak, umebarikiwa.